Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi la sharika lah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd, watukufu wa Islam na Watanzania kwa jumla, tupo hapa katika kusisitiza mwaliko wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwamba anatualika twende tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu tukasikilize akina dada wanavyoisoma Qur'ani kwa umahiri mkubwa. Na hii ni neema kwetu sisi wa Tanzania, neema kubwa. Qur'ani ina siri nyingi kama alivyodokeza hapa Sheikh Uthman Maiko na Amiri Lulu. Qur'ani ina siri kubwa. Hata Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi alisilimu kwa kusikiliza Qur'an. Tena Suratu Taha ilikuwa inasomwa na mwanamke ambaye ni dada yake, ikamvutia Sayyiduna Umar, akaamua kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo twende tukaisikiliza Qur'an, ina maajabu makubwa, inaweza kutuletea mabadiliko katika nyoyo zetu, tukawa watu wazuri baada ya kuwa tulikuwa watu wabaya. Kuwa mtu mbaya si ajabu, hata watu wema walikuwa wabaya mwanzo, alafu wakaja kuwa watu wema kama hao akina Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi. Wengine waliwahi kufanya mpaka shirki, yani kuabudu vitu visivyokuwa Allah, lakini baada ya kuingia katika Uislamu wamekuwa watu wakubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate mabadiliko hayo kwa kuisikiliza Qur'ani hiyo tarehe 31 mwezi huu wa 8 2024. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.